Naam, kama unavyoona sasa timu zote mbili ndizo ambazo zinaingia, wanasalimiana sasa, pengine kutakiana heri ya dakika 90. Hao ndio waamuzi wa mchezo, Tunisia Rukia kwenye uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambayo tutakwenda kushuhudia dakika 90 za nguvu. Hii ndo benchi la Biashara chini ya kocha Athuman Kairo. Dakika 90 zitakuwa. Haya, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Shautenga mpira juu, wanaondoka sasa. Mohamed Bakari, Mohamed eneo la tano anaweka vipasa, kina anakataa mlinzi, mpira unatolewa, inakuwa kona. Ajaweza kuona mpira ambao unakwenda kupanguliwa ule na mlinda mlango Tunisia ambaye sasa amekwisha puliza kipenga kile. Aniset anaiset ndani, lakini anaambiwa ni offside tayari. Mpira ambao unatengwa na Mrisho Musa. Kapalata jaribu kukata kibao, mpira ambao anakwenda kuondoka sasa pembeni. Najimweka cross ndani, anakamata mlinda mlango. Kamata mlinda mlango ule mpira Edison Elisha. Mpira ambao ulipigwa kibao na Kapalata Hassan. Imechezwa mpira ulikuwa tayari ushaondoka kwenye maya ya Yusuf Paineto, lakini tayari mpira wa kutenga ambao anakwenda kupigwa na Boniface. Huko mpira mrefu ambao anakwenda juu, mlinda mlango ambaye anacheza vibaya na Aniset. Wanaondoa JKT, mpira ambao wanajaribu tena Biashara, wanapoteza shambulizi, lakini filimbi ya mwamuzi Tunisia Rukia ashiria. Ikumbushe pia ni timu ambazo zimekutana pia katika mchezo wa ligi daraja la kwanza Championship, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo na JKT kupata ushindi wa bao moja iliyofungwa na Omar, wao wanamuita Babatov. Haya, na huyu ambaye unamuona hapo akiwa amekaa na nguo nyeusi ni kamanda kikosi Mbweni JKT 836 KJ Luteni Kanari Javan Bwai. Kama unavyoona pia hao ni mashabiki wa JKT wenyeji wa mchezo. Upande wa pili na Hassan. Haya, Najim Benjamin, pasi yake Lifat, goal kick. Hamisi Msuya, mchezaji wa zamani wa Mtibwa, akiwa amelelewa Manungu, lakini sasa anaderiva katika viunga vya JKT. Anapiga ule mpira nje. Lifat Hamisi kwenda kukaa mbele ya mlinzi, mpira ambao uko kwa Hassan Kapalata. Kapalata Hassan! Kamata mlinda mlango. Anatanguliziwa Madirisha ambaye anakwenda kuchezewa foul. Winga wa kikosi cha JKT Tanzania Mohamed Bakari. Kadi ya njano ya kwanza kwenye mchezo anakwenda kwa mchezaji wa JKT. Hakucheza mpira zaidi ya miguu ya mlinzi wa kushoto wa Biashara Abdallah Madirisha.
Haya, Odongo anazungushwa mpira ambao mlinda mlango anakwenda kupangua. Tayari mpira unachonganishwa ndani, mlinda mlango anakwenda yeye kwa wa kwanza. Shanshiwa ule mpira kwa Bruno ambaye anaachia shuti kali, mpira unakwenda nje. Goal kick. Endelea kupambana. Odongo Matthew piga mpira ambao unakwenda nje. Ile ambayo ulibabatiza mpira ni kona. Nyanyua mpira mkubwa ndani huku kinanamiwa amesukuma Freddy Sululu. Anseti na mfilimbi ya mwamuzi Jonisia Rukia inasikika ikitamatisha kipindi cha kwanza. CJKT wala Biashara United. Sasa kipindi cha pili tayari kimekwisha anza. Anavusha mpira upande wa pili. Mpira ambao haya anakwenda kuingia eneo la hatari sasa. Inawekwa pasi nzuri ya ndani na uona mlinda mlango na kamata ule mpira. Walazimisha kutengeneza nafasi JKT. Haya, kwenda kutengeneza shambulizi sasa, anaondoka Biashara, ika cross ndani kule, mpira ambao anakwenda kucheza mlinda mlango. Lakini sema amechezewa foul kwa mujibu wa Jonisia Rukia. Naona kwamba Wagana alikwenda kucheza foul. Mohamed rejesha na mpira juu kwa Najim, anaweka pasi ndani au kwenda kuondolewa ile kona. Haya, tayari anajazwa kona nyingine inaondolewa. Ambiwa kona nyingine. Ameingia muda huu. Na kwa kona chini chini, mpira ambao unaondolewa ule na Biashara. Madirisha ananyanyua mpira mrefu ndani kule, mpira ambao unakwenda kuondolewa. Wagana. Atengwa pasi nzuri sana, lakini mpira unabatiza. Mlinda mlango anachelewa, mpira unatoka nje na kwa kona. Wambura anajaribu kuchonganisha ndani kule, mpira ambao anakwenda kupangua. Jaribu kuchonganisha ndani kwenda ndani, wanapata bao Biashara. Biashara wanaifanya biashara kipindi cha pili. Kazi nzuri ikienda kuifanya kama wanaweza kusonga kwenye hatua inayofuata. Alishindwa kupangua kupeleka mbali ule mpira mlinda mlango na akaenda kugongwa kichwa Vedastus Masinde. Mpira ambao aliupeleka eneo ambalo ilikuwa ngumu pia kwa mlinda mlango kwenda kuondoa. Biashara wanatangulia wakitangulizwa na Vedastus. Haya, Najim Benjamin zungushwa mpira ambao anakwenda kwenye hatari, anaweka na Jukere tic tac, lakini mpira unakwenda nje. Alisharushwa ule akichezewa foul. Manuel Wambura kutana na kiatu cha Bruno. Bruno ambaye ameonyeshwa kadi ya njano kucheza foul. Tazama mlinda mlango wa JKT alishindwa kupangua ule mpira kupeleka mbali, jambo ambalo lilimfanya Vedastus Masinde kudokole mpira kwa kichwa na Katanga. Ananyua mpira ule kwenda juu, anakimbia lakini anachelewa. Maulid Shaban. Hassan Kapalata Hassan ambiwa ni kona. Inaekwa kona, mpira ambao anakwenda kuondolewa tena na.
Fred Sululu. Mabadiliko wanafanya Biashara, mchezaji wa tatu anaingia kwa upande wa Biashara United na Aniset anakwenda nje na mwingine anakwenda nje, sina shaka mwingine anakwenda nje ni Matthew Odongo. Ambia mpira urushwe kwenda lango la Biashara. Biashara anaonyeshwa kadi ya njano wote wawili, wameonyeshwa wote wawili kadi. Brian Ednan alisukumana, anakwenda kucheza ule mpira, anajaribu kwenda kuweka ndani, gonga mwamba, mpira ambao anakamata mlinda mlango, unarushwa mpira upande wa pili. Haya, dakika za usiku kabisa za mchezo, anakwenda kuweka uzani sawa Seleman. Dakika za mwisho JKT wanapata pumzi ya uhai. Hajari kuonyeshwa kadi ya njano, yeye anachojali ni kwamba amesawazisha bao. JKT 1 Biashara United 1. Onekana mpira ambao angeanza kucheza nahodha wa Biashara, lakini kikosi cha kina Ramadhani Kabwili, kikosi cha kina Dickson Job, na yeye alikuwa mchezaji wa kile kikosi. Songo Edward jaribu kutenga tena mpira pembeni kabisa. Haya, inamiminwa cross nyingine ndani, mpira mbona haijaisha mpaka ishe. Edward Songo, superstar wa JKT, naweza kusema akibaki hivi Biashara bye bye. Ye mwenyewe Songo alitengeneza akapeleka ule mpira pembeni, kaambiwa tunakuletea hapo hapo sebuleni, akaijaza ndoo. JKT 2 Biashara United 1. Edward. Haya, filimbi ya Tunisia Rukia inasikika, sina lingine la ziada. JKT 2 Biashara United 1. Jina langu ni Ayub Hinjo, mpaka wakati mwingine.